Ambia jirani yako tatizo ulilokuwa nalo sasa sio tatizo tena.
Problem anymore. Tell your neighbor the problem you had is not a problem anymore.
Na kuna wengine kabla sijamaliza saa hii, tatizo ulilokuwa nalo litakuwa limezaa faida kwenye maisha yako.
Others, before I finish, the problem you had, it will give birth to a profit to your life.
Sio kesho, leo kabla sijamaliza.
Not tomorrow, today before I finish.
Kuna watu mambo yanabadilika hivi nilivyosimama hapa.
There are people, things are changing as I stand here.
Haleluya.
Hallelujah.
Inua mikono, sema mambo yanabadilika.
Lift up your hands and say, things will change.
Sema tena.
Things will change as I stand here.
Ninaposimama hapa kabla sijamaliza, kuna watu umekuwa ukiteseka na roho za madeni.
Before I finish, there are people that are afflicted by debt.
Nataka nikwambie madeni yanaweza yakaleta faida kwenye maisha yako.
I'm going to tell you, debt can bring profit to your life.
Acha kuyaogopa kuanzia sasa.
Stop being afraid of them.
Nitakupa siri ndani ya siku chache hizi na madeni utayamaliza kirahisi sana.
I'll give you a secret within these days, and you'll finish your debt simply.
Mambo mengi yanayotesa mtu sio yale unayoyaona mwilini, yanaanzia huko rohoni.
Many things that trouble the person are not the ones you see in flesh. It starts in the spirit.
Kuna vitu vimefanyika, na mimi nimekuja na mkono wa Bwana.
There are things that are done. And I've come with the hand of the Lord.
Kila kilichofanyika sirini kinaenda kufuatwa huko huko sirini na kuharibiwa.
Whatever that is done in secret.
Na ndani ya siku tatu hizi, kwenye nyumba yako au ardhi yako, fuata yale nitakayokuelekeza.
Hallelujah, Jesus. Within these 3 days, in your house, in your land, follow what I instruct you.
Chochote kinachofanyika usiku kitaharibiwa, vingine mtaviona waziwazi katika ardhi yako ndani ya siku tatu hizi.
Whatever that is done in the darkness will be destroyed. You will see them openly within these 3 days.
Inua mikono, sema inawezekana.
Lift up your hands and say it is possible.
Arise.
Inuka.
Woo. Sema ayaya.
Haya ya.
Nasikia upako hapa.
I feel the anointing.
Mungu yuko hapa kukufungua.
God is here to deliver you.
Haijalishi nani alitumwa kukufunga.
It doesn't matter who sent to bind you.
Mimi nimetumwa kukufungua kwa jina la Yesu.
I'm sent to deliver you in the name of Jesus.
Neema ya Mungu iko hapa kukusaidia.
Grace of God is here to help you.
Haijalishi uchumi wako umefungwa na mikono gani.
It doesn't matter your finances bound.
Taifa la Israeli lilifungwa kwa miaka mingi, na Wamisri walikuwa wanafaidi maisha ya Waisraeli kwa miaka zaidi ya karibu 400.
The nation of Israel bound for many years. And Egyptians were benefiting for more than 400 years.
Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, Farao alitumwa kufunga watu hawa.
Bible says, God told Moses, Pharaoh sent to bound these people.
Musa, mimi nakutuma kuwafungua watu hawa, na utakwenda na mkono wangu wenye nguvu.
I'm going to send you to deliver this. You will go with my mighty hand.
Najua Farao hatawaachia kirahisi, lakini kwa mkono wangu wenye nguvu atawaachia.
I know Pharaoh will not go easy. By my mighty hand, he will let you go.
Kwa mkono wangu nitakaounyosha atawaachia.
By my stretched arm, he will let you go.
Katika mambo mengi yanayotokea, kuna mikono inafanya kazi nyuma yake.
In many things that are happening, hands that are working behind.
Ndiyo maana Mungu lazima atafute Musa, lazima atafute mpako mafuta wake, lazima muite mtu ampake mafuta kwenda kufungua waliofungwa.
That is why God, he must look for Moses. He must look for his anointed one. He must call a person and anoint to deliver the captives.
Yesu Kristo alipokuja duniani, tangazo lake la kwanza alikuwa amesimama mbele ya hekalu akasema, Roho wa Mungu yuko juu yangu mimi, kwa maana amenipaka mafuta, amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa.
Jesus Christ, as he came to the world, his declaration, he was standing in front of the temple, and he said, the Spirit of the Lord is upon me because he's anointed me. He's put to preach to the humble good news. He's anointed me to deliver the captives.
Yesu mwenyewe alipokuja alijua kuna watu wamefunga watu wengine, akasema nimetumwa kuwafungua hao.
When Jesus came, he knew there are people that are in prison. He said, I'm sent to release them.
Akajua kuna watu wameteka maisha ya watu wengine mateka, akasema nimekuja kuwatangazia mateka uhuru wao.
He knew there are people that are captive. I've come to declare freedom to the captives.
Luka 4:18.
Soma.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Roho wa Mungu yuko juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuachia huru waliosetwa, na kutangaza.
Neno waliosetwa maana yake waliotekwa.
The word they were captive, it means the one that was captive.
Unaweza ukaishi lakini wewe ni mateka wa mtu fulani maisha yako yote.
You might be living, but you are captive to somebody all your life.
Hata hapa Kagera kuna mtu mmoja alikuja kutoka Kagera, alikuja pale Dar es Salaam, anauza biashara yake shilingi 14,000 nakumbuka alikuwa anauza 14,000 mpaka akataka kufunga hiyo biashara.
Even if in Kagera, one person came to Dar es Salaam, had a business, we say only 14,000. 14,000. And he was about to close his business.
Akafika Dar es Salaam, amesikia habari ya upako, akachukua mafuta ya upako, akaja kwenye biashara yake akamwaga, akaenda nyumbani kwake akamwaga, na akampa na jirani yake, naye jirani yake akamwaga.
And he heard about anointing, he came. He took the anointing oil. And he came to his business and he anointed his house. And he gave some to his neighbor.
Kilichotokea ni hiki.
What happened is this.
Asubuhi anaenda kwenye biashara yake, paka kubwa limekufa.
In the morning as he goes back to his business, a cat is dead.
Anarudi nyumbani kwake, paka kubwa limekufa.
And he goes back to his home. A huge cat is dead.
Kwenda kwa jirani yake, nako paka limekufa.
Goes to his neighbor. And another cat is dead.
Kuanzia siku hiyo akaanza kuuza 150,000.
From that day, they started to sell 150.
Alikuwa anauza 14,000.
He would sell only 40,000.
14,000 ukitoa 150,000, ukitoa 14,000 au 15,000 ni 135,000.
Minus 150,000, minus 40,000, minus 15,000, 135,000.
Zilikuwa zinaenda wapi?
Where was it going?
Unaweza kuwa unaishi lakini wewe ni mateka.
You might be living, but you are captive.
Unaweza kuwa unaishi, familia yako ni mateka.
You might be living, but your family is a prisoner.
Nimekuja kukufungua katika jina la Yesu.
I've come to deliver in the name of Jesus Christ.
Amen.
Nasema nimekuja kukufungua katika jina la Yesu.
I've come to release you in the name of Jesus Christ.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako ayayaya.
Tell your neighbor.